Magarini hoye! Similani, Mlembe. Oh, mnajua hiyo pia? Jipigie makofi basi. Mimi nimetoka kule Western jana tukakuja huku na nimeleta salamu kutoka kule Ingo. Umezipokea? Huko pia tuko na by election kama yenu hapa Magarini. Lakini kule Malava by election imesababishwa na kifo cha mbunge wetu. Alikuwa anaitwa Malulu Injendi. Aligonjeka akafa. So Thursday next week tunarudi kwa debe. Kule Mbeere tumekuwa kule na Riggy G, tumemwacha kule ameshikilia. Kule walifuta mbunge, mbunge wa kule aliteuliwa kuwa waziri sababu JB Muturi alifutwa kazi. Hapa kwenu mnarudi kwenye debe sababu kulikuwa na wizi wa kura. Kweli si kweli? Na leo tunasema ya kwamba kilio cha haki ambacho kimesikika hapa kwenu kimesababisha Kenya nzima kuwa hapa kwenu. Viongozi hao mnaona wanatoka kila pembe ya Kenya, na Kenya yote iko hapa sababu wanasema mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Hapa kwenu kuna jambo. Kijana wenu huyu Kenga mlimpa kura akaibiwa. Aliibiwa, alishindwa na kura 21 za wizi. Mimi ni wakili, huyu Kalonzo ni wakili, huyu Gacheri, na mahakama yote Kenya kuanzia High Court hapa Malindi ilipata kura zenu, walipokagua ni huyu kijana wenu alishinda. Huyu mbunge aliyekuweko hakuridhika, akaenda Mombasa Court of Appeal, wakarudia tena wakakagua kura zenu, wakapata mshindi ni nani? Kenga. Hakuridhika, akaenda Supreme Court, na hakuna koti ingine inapita hapo Kenya hii, kule Nairobi. Supreme Court walipopiga darubini kura zenu tena za Magarini, wakapata mshindi ni nani? Kenga. Wanasema ngala muwe, lakini haki. Tuko hapa sababu tunaomba haki kwa ndugu Kenga. Ile haki mliompa awe mwakilishi wenu akapokonywa. Muna nafasi wiki ijayo tarehe 27 Alhamisi kutenda haki kwa huyu kijana. Je, watu wa Gongoni muko tayari kumbeba mgongoni kijana wenu huyu? Muko tayari kumtendea ndugu Kenga haki? Wangapi Gongoni hapo wako tayari, wako tayari kutenda haki? Ay, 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 ay. Hilo tu ndio jambo limetuleta hapa siku ya leo. Lakini pia ni washukuru, wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hawa jamaa wa bottom up, wa pesa mfukoni, walikuja hapa wakawadanganya, wakasema bottom up, pesa mfukoni, lakini haki ya Mungu hawakuambia ni mfuko wa nani bwana. Ninyi hapa walipokuja kwanza, kile kitu waliweka juu kutoka bottom kwenda up ni ushuru. Ndio sababu yule jamaa anaitwa William Ruto mkamwita Zakayo. Kazi ya Zakayo ni nini? Si ni kutoza ushuru? Na Zakayo anapotoza ushuru alipanda juu ya mti bwana. Huyu jamaa alipanda juu ya mti na kila kitu kikatoka bottom ikaenda wapi? Up. Bei ya mafuta ilitoka bottom ikaenda wapi? Up. Nauli ilitoka bottom ikaenda wapi? Karo ya shule wazazi mlio hapa imetoka bottom imeenda wapi? Hata stima wiki hii wako wanapandisha, wale mna tokens hapa. Bei ya stima iko inatoka bottom inaenda wapi? Zakayo akiwa kule kwenye juu ya mti ameita wenzetu tumekuwa nao upinzani Azimio hapa. Na wengine wamepanda juu, wengine bado wako chini hapa. Wao wameanza kushiba sababu waliposema pesa mfukoni, hiyo pesa iko kwa mifuko ya Zakayo kule juu na marafiki zake. Wao wanakula vizuri na hapa chini ninyi mnaumia. Ama Gongoni hapa nyinyi mko sawa? Ninyi mnaumia kama Wakenya wengine? Basi kama mnaumia kama Wakenya wengine, nafasi imepatikana. Tarehe 27 mna fursa nzuri sana kuambia Zakayo ashuke asishuke. Zakayo ashuke asishuke. Lakini ametuma wenzake hapa, sababu hata kwenye ODM kuna wale walipanda juu ya mti. Lakini kwenye ODM pia kuna wale bado wako chini ya mti na sisi wamekataa mambo ya Kasongo. Kweli si kweli?
Nimesikia vijana kama kina Sifuna, kina Babu Owino wamekataa mambo ya Kasongo, wamesema watabaki chini ya mti na wananchi hawa wagongoni. Wamefanya vizuri au hawajafanya vizuri? Lakini kina Joho waliopanda juu ya mti sasa na ile marupurupu wameanza kushuka. Miaka 3 wamekuwa wanaumiza na ushuru, hawajaweka pesa mifukoni mwenu, ama wameweka? Wameinua kina bodaboda wa hapa, kina mama mboga. Lakini hii wiki imebaki wameshuka polepole tangu jana, wako hapa mawaziri wanaleta pesa. Hiyo pesa, niwaambie siri jamani, ama mtaambia mtu? Hiyo pesa wakileta msiwache, mkule hiyo pesa, sawa sawa. Ni pesa yenu wameibia ushuru ya SHA, ni mambo ya housing levy, hii e-citizen, kila payment inafanywa, pesa inaingia kwa mfuko ya Zakayo. Sasa hivyo tunasema pesa wakileta mule, lakini kama mwizi amepatikana na mali yako utampigia asante kweli? Lakini mtende haki kwa ndugu Kenga, mrudishie nafasi yake, aenda watumikie. Hilo tu ndio jambo limetuleta hapa, na ndio sababu leo tumekuja hapa tuulize watu wa Magarini. Sisi kule magharibi tumesema Zakayo na ushuru wake aende asiende? Kasongo ambaye ameua Gen Z, vijana Gen Z, aende asiende? Na uongo wake aende asiende? Sisi tumesema huko magharibi. Je, Magarini mnasemaje? Sisi tumesema one term, nimekuwa Mbeere wamesema one term, Western wamesema one term, hapa Gongoni mwasemaje? Sasa tukisema harambee tusikie one term. Harambee! Harambee! Kasongo! Kasongo! Ruto! Kaongo! Zakayo! Sasa tulete kiongozi wetu aweze kuwasalimu na pia amombeni mikono. Asante sana.
Asante. Kwa nini mnasimama jamani? Asanteni watu wa Ngongoni, hamjambo? Ngongoni hoye! Kina mama hai, vijana tialala, wazee mpo? Ukisema Wiper komboa Kenya, Wiper, hata DCP komboa Kenya, DCP, DAPK, Ngongoni. Mumesikiliza mambo mengi, kwa hivyo hatuna mengi ya kuongoza ya kuongeza. Ile ni drone, hiyo inapiga picha. Tunataka tuongee na Ruto tukotoka hapa Ngongoni. Mko tayari? Hebu elekeza mikono kwa hiyo kitu Ngongoni pale drone. Nikisema Ruto sema one time. Ruto! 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 Kasongo! Aende asiende? Asanteni, amepata habari. Amepata habari. Yeye na rikombe wake. Kwa hivyo leo tumekuja ili tuhakikishe haki ya watu wa Ngongoni na Magarini. Wachana naye basi bana. Teremsha. Ah, basi. Imeteremka, imepeleka habari direct. Unajua teknolojia inakuwa safi kafi kabisa. Yaani tukiwa hapa chini ya mti huu tumeongea na Kenya na dunia nzima, akiwemo Kasongo. Kwa hivyo basi, huyu bwana kijana yetu huyu mlimsikia akiongea, huyu ni shujaa. Yaani usije ukamdharau kwa sababu tumbo sio kubwa, ile akili iko hapa ni nyingi sana. Yeye amewahi kuhudumu kama diwani, akahudumu kama MCA, na alinijulisha kwamba alipokuwa kama akihudumu kule alikuwa pia deputy speaker, correct? Deputy speaker. Yaani huyu bwana alikuwa naibu wa speaker speaker wa bunge wa Kilifi County. Nataka nimhakikishieni, niwahakikishieni, kwa sababu kuna wengine wanasema hafai, hana uzoefu, haelewi. Niwaelezee kwamba, na pengine Robert Mbui na wenzako mniambie, sheria za National Assembly ambako bwana tunataka tumtume, na sheria ikiwa ni standing orders, unasikia bwana speaker akisema order, order, alikuwa anasema order huyu.
Huyu ataelewa na sheria za bunge ya taifa. Kwa hivyo huyu ana uzoefu, tumpigie makofi.